Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu wa Kiislamu, ni mimi wenu Sheikh Murithi wa Kenya, na kuombeni mlike, mshare na kucomment katika chaneli yangu hii ya Sheikh Murithi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Leo ndugu zangu wa Kiislamu, nataka nimfundishe, nimpeleke shule mchungaji ambaye anaitwa Ndacha. Sawa? Huyu siku hizi amekuwa mkali sana kwa kuwakemea Waislamu, eti Waislamu wanaabudu majini, Uislamu ni dini ya majini, Waislamu wanashirikiana na majini. Hili ni jambo ambalo yeye analisema kutoka katika kichwa chake. Lengo lake na ghamu yake ni kwa ajili ya kuwapoteza watu, ili watu watoke katika dini ya Uislamu, dini ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameridhia katika Qur'ani 5 mstari wake wa 3. Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, siku ya leo nimekutimizieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni neema yangu kwenu nyinyi, waradhitu lakum islama dina, na nimeridhika Uislamu uwe ndiyo dini yenu. Sasa yeye anataka kuwatoa watu katika Uislamu awapeleke katika ukafiri. Ndugu zangu wa Kiislamu, yeye anasema Uislamu wanaabudu majini, lakini leo kikao hiki tunataka tuangalie kati ya Uislamu na kati ya Wakristo kina nane ambao wanaabudu majini biidhnillahi tabaraka taala. Hapa tuna Qur'ani. Hii Qur'ani ndo original, maana yake ndo Qur'ani ambayo original haijatafsiriwa. Katika hii Qur'ani ukisoma sura ya 51 aya yake ya 56, sawa, sura 51 aya yake 56 ambayo ni sura Zariyat, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu lengo na madhumuni wapate kuniabudu. Sasa hapa chukua aya hii kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema sikuumba majini na sikuumba wanadamu, wote wawili lengo lao ni kwa ajili ya kuniabudu mimi peke yangu. Wasije Waislamu wakaabudu majini, wasije Wakristo wakaabudu majini, wakaja watu wakawataka msaada kwa majini na wengine kutaka msaada kwa majini, kwa sababu Allah akaileta sura 7, sawa, walakad atainaka minal masani wal Qur'anil azim, sawa ndugu zangu. Kwa hivyo katika zile aya 7 ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizoziteremsha basi ni suratul Fatiha, na katika suratul Fatiha kuna aya inasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwamba wewe peke yako tunakuabudu na wewe peke yako ndo tunaomba msaada. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo msaada anayetakiwa kuomba ni Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye wa kuabudiwa. Na Allah alipoomba majini aliwaomba kwa sababu ni viumbe vyake, sawa, ni viumbe vyake. Sasa kama majini wameumbwa, na wao pia kuna Waislamu na wao pia kuna makafiri wa Kristo, sawa. Ndio Allah akaileta suratul Jinni sura ya 72 aya yake ya kwanza anasema qul uhiya ilayya annahu istama'a nafaru minal jinni faqalu inna sami'na alqur'ana ajaba, sema ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ilifunuliwa kwangu ya kwamba kundi moja la majini walisikia Qur'ani. Baada ya kuisikia Qur'ani faqalu, wakasema inna sami'na alqur'ana ajaba, sisi tumeisikia Qur'ani ya ajabu. Inna sami'na qur'anan ajaba, sisi tumeisikia Qur'ani ajabu. Yahdi ila rushdi fa amanna bi, inaongoza katika ukweli. Fa amanna bihi, kisha tukaiamini hiyo Qur'ani, sawa. Wala nushrika birabbina ahada, wala sisi hatutamshirikisha Mola wetu na chochote. Sasa wale ambao walioamini Qur'ani na wakawa ni Waislamu tena wamekataa kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala chochote, hao ndo tunasema ni majini Waislamu. Ndo Allah anasema katika aya 14, wa anna minna almuslimuna wa minna alkasituna faman aslama faulaika taharu rashada, na katika hao wamo Waislamu. Kwa hivyo Kuna majini Waislamu ambao wameiamini Qur'ani, wakamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni mmoja, na wamekataa kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na chochote kile. Sasa wale ndio tunasema ni Waislamu sasa, kwa maana sasa wao wamenyenyekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na wamemkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuiamini Qur'ani. Hao ndio majini Waislamu waliotakaswa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah akawataja katika Qur'ani. Kwa hivyo, kwa maana wao wamesilimu, hatujaambiwa muabudu wao au hatujaambiwa ya kwamba eti tushirikiane na wao. Hapana, hilo naliweka wazi. Lakini sio hivyo peke yake, sio hivyo peke yake. Majini wenzetu hawa Wakristo wanakataa kwamba hawajaumbwa na Mungu, yaani Mungu hajaumba kiumbe kinachoitwa jini kabisa. Lakini huu wote ni upungufu wa elimu na kuwapoteza watu katika njia ya haki, kuwatia watu katika upotofu. Hili ni janga ambalo analo huyu mtoto Ndacha, sawa. Lakini sasa wacha kidogo tutazame katika Biblia yake. Hapa nina kitabu cha Yehova Matatani. Leo tutakwenda kuangalia kina nani wanashirikiana na majini, sawa? Kina nani? Kwanza majini hawa, kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na sheitani mkubwa ambaye tunasema Ibilisi Azazil. Wakristo walikuwa wakitoka alafu wakienda kutoa sadaka zao kwa majini, sawa. Alafu baada ya kuja Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ndo wakaja wakakatazwa, kwa maana wasitoe sadaka zao tena kwa majini. Na haya mambo na yaleta, kwa maana na yaletea ushahidi. Ushahidi wake ukisoma kitabu cha mambo ya Walawi, hapa tubahatishi Walawi, kitabu cha mambo ya Walawi, sawa, ukurasa wake wa 11, yani chapter ya 11 aya yake ya 7. Tunasema 17 mstari wake wa 7, chapter ya 17 aya yake ya 7. Inasema hivi, nisikilize kwa makini. Inasema hivi, wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini. Sawa, hapo kuna neno majini. Wewe sasa kama unakataa jini, majini hawapo, Biblia yako imewataja majini. Sawa? Kwa hivyo kwanza ungeenda kwanza kutoa boriti iliyopo katika jicho lako kabla ya kutoa boriti iliyopo katika macho ya mwenzako. Sawa ndugu yangu, eh? Sasa tunasema Biblia inasema wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao. Hawa ni wachungaji na Wakristo walikuwa wakitoka wanawafuata majini mashetani kwenda kufanya uasherati na wao. Sawa, baada ya kwenda kufanya uasherati nao sasa ndipo sasa walipokatazwa, wakaambiwa hamtaenda tena kufanya uasherati na hao majini. Sasa majini kumbe walianza kwenu kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika Mtume Muhammad ndo akawasilimisha. Sasa wakapata kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba ni mmoja na Qur'an ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndivyo ambavyo unavyotakiwa uitikadi. Na naomba sauti hii isambaze kabisa biidhnillah tabaraka taala. Wale ambao watakaoisikia muisambaze katika channel nyingine, aisikie huyu mtoto ambaye yeye kazi yake kubwa na chuki zake ni kwa ajili ya kuwapoteza watu, kuwatoa watu katika dini ya Kiislamu, kuwapeleka watu katika dini ya Kikristo, dini ya ukafiri kabisa. Naam. Tunasema ya kwamba nasema sheria hii itakuwa sheria milele kwao kizazi baada ya kizazi. Kwa maana walipokuwa sasa wakitoa sadaka zao, sasa wanakataza, na hilo katazo litakuwa ni sheria kwao sasa, kwa maana hawatatoa tena. Sawa? Hapo sasa ndipo walipokataza, lakini zamani walikuwa wakifanyaje? Walikuwa wakienda. Na ndugu zangu, hawa watu kweli wanapokuwa kwanza wanatukana Uislamu, tunasema kwamba umechanganyikiwa. Sawa? Hakuna Muislamu anayeshirikiana na majini. Wakristo ndio wanaoshirikiana na majini. Na kitabu hapa, kitabu cha Yehova Matatani, sawa, ukurasa wa 127, ukurasa 127. Tutafungua hapa alafu tusome muone ndugu zangu, hawa watu ni wa namna gani. Anasema pepo wa uaguzi. Wengi wa wapagani wakale waliamini kuwepo kwa mapepo wazuri na wabaya. Sawa? Hapo sasa ndo tunasema Kwa sababu hao ndugu zetu ama huyu mchungaji Pastor Ndacha, kwa kuwa yeye si msomi na hajasoma, wanatheolojia walioandika kitabu hiki Pastor Elia na mtumishi Steven wanasema wasomi na wanazuoni sawa wa Biblia wanasema kuwa mapepo majini wako wenye dini mbalimbali, wako wenye dini ya Kikristo wanahudhuria kanisa ya sawa. Wale majini wa Kristo wanahudhuria katika kanisa, lakini ya Katoliki huku wakisherekea Ukaristi, na wengine wao hao mapepo ni Wakristo wa dhehebu za Kiprotestanti, sawa, kama vile wa Methodist, Walutheri, Wabaptisti na mapepo wengine ni Wasabato. Wenda ache wewe Msabato. Sasa kama wewe Msabato, sasa kuna mapepo wa Sabato kama wewe ambao wanashiriki katika kanisa lako la Usabato. Hiki hapa kitabu ukurasa 127, sijakiandika mimi, sawa, sijakiandika mimi. Anasema ya kwamba yani wanaenda na wanahudhuria kanisa ya SDA siku ya Jumamosi, kwa maana hao majini wanahudhuria katika kanisa siku ya Jumamosi, kanisa la Wakatoliki. Hiyo imeenda sawa. Sasa tunasema pia wako mapepo wenye dini ya Kibaniani, Kihindi, Kiyahudi na Kiislamu. Sawa. Maandiko bora ya zamani. Hapo sasa wanaleta maandiko bora ya zamani ya Biblia kwa lugha ya Kigiriki na ya Kirumi inafundisha kuwa mapepo wanaweza kuwa kiumbe mzuri mwenye nguvu kutoka kwa Mungu. Kauli ya kusema pepo hawezi kuwa kiumbe mzuri ni ya uongo na ni ya kitapeli. Kwa hivyo wale wote wanaosema hakuna jini mbaya na hakuna jini mzuri, maana yake hakuna jini mzuri, majini wote ni wabaya. Kwa hivyo tunasema maneno hayo ni maneno ya waongo, Ndacha wewe muongo, jini mzuri yupo na jini mbaya yupo. Sawa? Na wewe Ndacha, wewe ni mtapeli. Sawa eh? Ni mtapeli. Sasa hii ni episode 1, kwa maana ni part 1. Sasa tunakuja part 2 tukubomoe vizuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.